You should be worried kama teen wako ameanza kusema uongo and they love it.
Mm.
You should be worried kwa sababu sasa hiyo ni negative behavior, ni negative attitude.
Mm.
You should be worried ikiwa teen wako ameanza kusteal, ile petty stealing.
Mhm. Mm.
Ukiweka shilingi 50 oyoni, ukiweka shilingi 100 anatoa shilingi 20 oyoni na kadhalika.
Uioni. Mm. Mm. Mhm.
Sasa hapo you should be worried. You should also be worried akianza kuwa delinquent.
Okay.
Yani ni teen ambaye anakuambia yuenda shule kumbe haendi, anakuambia madrasa ambayo haendi, kila siku anatoa kisababu cha kwamba anaumwa na kichwa, mara ameamka asubuhi anaumwa na tumbo, ili kusudi asiende skuli ama asiende madrasa.
Mm. Mm. Mhm. Madrasa.
Ama awe ni teen ambaye ni destructive, wale ambao kwa sababu amekasirika na wewe atagonga remote control pwa avunje, ama kugonge meza, ama avunje glasi na kadhalika.
Mm. Ama meza, kuvunje meza. TV wengine.
Yeah, you should be worried about that one kwa sababu sasa inakuwa very destructive behavior. You should also be worried akianza kuwa na inappropriate behaviors.
Mhm.
Pengine huyo mtoto umekuwa naye mpaka na kila asubuhi alikuwa akiamka kwanza anakuja kukusalimia, anakuja kukuamkua, kuambia salamu, lakini sasa amekuwa teenager, haji mpaka uende kwa room yake.
Mm. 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 Wewe ndo ukamsalimie wewe sasa.
Sasa akamsalimia. Sasa that becomes a destructive behavior. Ama amekuwa shule ameanza kuwa rude kwa walimu.
Mm. Ah, mwalimu ataniambia nini?
Ataniambia nini? Kwani utaniambia nini?
Mhm.
Kwanza wewe mwenyewe mchale, wewe mwenyewe.
Mm.
Yani akuwe hasikilizi mwalimu tena.
Mhm.
Awe ni mtu ambaye kila siku anazungumza hashukuru.
Mm.
Kwanza wewe mama unipa kazi nyingi wewe.
Mm.
Kwanza wewe baba saa zote ukisema na mtu ni ukali ukali tu. Kwanza ile suruali unayojua inkakaa ya mtumba.
Mm.
Kwanza hii simu ni kabambe.
Mm.
Umekwenda kununua maboiboi viatu hata havina maana, haviangaliliki. Sasa ukiona teen amshaanza kuzungumza negative katika kile kitu unachomfanyia, hana appreciation, basi huyo anakuwa katika direction mbaya. Alafu mtu ambaye saa zote hajui kuzungumza na sauti ya chini, yeye akizungumza ni sauti ya juu tu.
Mm. Juu.
Hajui akizungumza na wewe, akizungumza na wadogo zake, akizungumza na mfanyaji kazi, akizungumza na mzazi, yeye ni juu tu.
Mm. Na mzazi.
Basi you should be worried kwamba that's not normal.
Mm.
Alafu akawe anakuwa na hofu ya kutoka nyumbani, hataki kutoka nyumbani, yeye anakaa tu ndani ya room.
Mhm.
Mara nyingine lazima awe mtoto kwa kawaida lazima atoke nje ili aingiliane na watu ambao wana tabia nzuri. Akikataa kutoka nje ni kwamba ana kitu kingine anafanya privately ambacho hataki watu wengine wajue.
Ndani. Waone.
So you should be concerned ni kipi kinachomweka ndani ya room.
Okay.
Maanake si kawaida ya mtoto mwenye umri wa miaka 13, 14, 15 kwamba atakaa ndani ya nyumba, haswa wa kiume.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa yeye anaweza kukaa amejifungia room the whole day.
Day.
Hata mkimwita kwa mfano njoo tule, anasema nitakula baadaye mimi, hata kitakula na watu.
Ama nitakuja ama aje mezani achukue chakula chake ingie ndani.
Aingie kwa room. Sasa
Ama nileteeni huku.
hiyo ni kutoa dalili kwamba yuko radicalized in one thing or the other ambao hataki watu wajue.
Mm.
Na ana hofu, kwa mfano mtoto akianza kuvuta bangi, ana hofu labda macho yake yanaweza kujulikana amevuta bangi, ama atakuwa na harufu harufu akikaa karibu na watu, ama ile sluggishness ya breath ile, na pia maneno ya ile sluggishness of words.
Harufu Ile akizungumza pia the breath. Mm. Mm. Mhm.
Hasa ana avoid companies, anakaa ndani ya rumu peke yake.
Ah.
Sasa lazima ukuwe na hatari. Ama akiwa mtu ambaye anajidhuru mwenyewe. Kujidhuru mwenyewe ni kwamba amefika level ya kwamba anaweza hata kujidunga dunga na vipini hivi.
Mm.
Yani hasira zake ni mbovu, anaweza kuchukua kijembe akajikata.
Mm. Mm.
Kwa sababu pengine hakuridhika na mambo fulani na kadhalika.
Mm.